Sosho. Ni kipindi pekee tunasema kinakupa burudani, kinakuondolea pressure, kinakupa yale ambayo yalijiri mchezo uliopita, kinakupa mambo yote ambayo yanaendelea na mchezo unaofuata, na ni hapa hapa Azam, na ni kipindi pekee tunasema ambacho shabiki anapewa ruksa ya kujimwaya mwaya, kutoa dukuduku lake la moyoni yake, kuandika comment, kutuambia kikosi kiweje, anataka kutoa ushauri gani kwa timu, kwa kocha, kwa mchezaji binafsi binafsi. Mwisho wa siku tunapitia comments zote Instagram, X zamani Twitter, Facebook tunazisoma hapa, na muda kuturuhusu tunasoma comments zote. Jamani, leo tunasema ushindi ni lazima. Sio, mmeniona vizuri? Yaani nipo Kiafrika zaidi leo, tupo Kiafrika zaidi leo. Kwa hiyo karibu sana kwa nami Irene Lawrence Haule, Shabiki Sosho namba 1 kindakindaki Tanzania, na siku peke yangu niko na Shabiki Sosho namba 2 kindakindaki. Kwa hiyo sasa acha nikamsalimie, anasema mzee wa kaya, mwenye nyumba.
Mhm.
Mwenye nyumba. So, salimia mwenye nyumba.
Imetosha, imetosha.
Imetosha, nisimame.
Simama, usiumie magoti.
Nisiumie magoti. Sawa baba. Haya.
Bwana, karibu sana Shabiki Sosho, ikiwa ni siku nyingine kabisa ambapo tunakutana kama kawaida siku zote huwa tunakutana hapa kwa ajili ya kuzungumza na wewe mtu ambaye uko nyumbani kule mtaani, tunakufuata huko, lakini pia umetumia muda wako umeandika chochote katika mitandao ya kijamii, tunapita nayo maoni hayo, na ndio kubwa zaidi ambalo linatuweka hapa Shabiki Sosho. Tunapewa nguvu na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, ambao wanatuambia lipa kodi kwa hiari, na unapolipa hakikisha pia unapewa ile risiti unaidai kwa sababu ni haki yako, lakini wewe ambaye unalipwa pia hakikisha unatoa hiyo risiti kwa sababu ni haki ya yule ambaye amelipa na kupata hicho ambacho amekipata kutoka kwako.
Kwa hiyo jambo la msingi ni kulipa risiti.
Irene,
Nisifie basi hata kidogo, maana nasubiri kusifiwa, unaona.
I see. Ndo nataka nianze mbona jamani, mimi ndo nataka nianze sasa. I see. Kwanza nataka nimjue huyu jamaa alitufanya hivi leo ni nani huyu?
Ujaangalia mpaka nyuma, umeangalia kote, umeangalia vizuri hivi.
Hatari bwana wewe. Hivi kumbe inawezekana mambo.
Tumependeza ndugu yangu. Tumependeza, inawezekana kumbe. Ni kuamua, maamuzi tu.
Mambo yanawezekana. Ni uamuzi tu kwako kuchukua na kuhakikisha kwamba ile jambo mbona mimi naweza nikatoka hivi.
Tumevaa ngozi ndugu yangu, ila ngozi gani tutakuja kujua hapo baadaye.
Baadaye.
Umemvaa nani hapo wewe juu mpaka chini?
Nani maana mimi nimejikuta tu nipo kwenye jumba tayari.
Upo kwenye nyumba.
Sasa nani kanivisha sijui. Tutakuja kufahamu baadaye.
Tumevaa mnyama gani au atokea mbuga gani, kama ni Serengeti, Mikumi.
Sijui ni nani. Yani unajua
Unajua mambo yale ya Royal Tour yale.
ngozi fulani hivi inanukia yani.
Utalii. Tunanukia tuko fresh kabisa hapo.
Halo.
Kwa hiyo jamani, sisi tuko fresh kabisa, tumependeza leo. Najua utakuwa ushatusifia na tunasema asante, sifa zako ama pongezi zako tumezipokea. Shukran sana na karibu sana. Tunakwenda kwa saa moja kwa moja kwa hasa kwa ndugu zetu majirani zetu, wale kundi C, kwa sababu kuna Kenya, Tanzania, Uganda. Lakini pia Zanzibar kundi D, kuna kundi A, B, C na D. Kwa sasa hapa leo tunakwenda kuangalia yaliyojiri kwa majirani zetu wa Uganda. Hali ilikuwaje?
Tunajua wanajua kwamba matokeo jana alivyokuwa pale Guinea wakikutana na Algeria sare ya 1-1, lakini baadaye pia Niger wao wanacheza na Afrika Kusini na yenyewe ikawa 0-0.
Haya.
Kwa kundi C lilitoa sare pamoja na draw.
Kwa nil. Sare kwa.
Kuna sare na draw na suluhu. Kuna sare na suluhu.
Kuna suluhu. Kwani suluhu na sare ni nini?
Na sare maanake mmefanana kama ni 1-1, suluhu ni 0-0.
Suluhu ni nini? Aha. Aha, ndio nimeichukua hiyo, nimeijua leo. Kwa hiyo kule ilikuwa ni suluhu suluhu, sare sare.
Ilikuwa mechi moja ilikuwa ni suluhu ya 0-0.
Sawa.
Mechi iliyofuata mechi nyingine ilikuwa ni sare ya bao 1-1 kwa sababu wamefanana.
Okay. Sawa, tuende kwenye kundi C.
Sawa. Azam TV Sports katika ukurasa wetu wa Instagram mara nyingi ndio ukurasa ambao unakupa yale yote ambayo unapaswa kuyafahamu kupitia michuano hii ya CHAN. Na katika ukurasa wetu tumekuandikia kabisa kwamba Guinea anaungana na Niger kurudi nyumbani baada ya matokeo hayo ambayo nimeyataja, matokeo hayo ya sare, Guinea pamoja na Niger wao wameondoka.
Ameondoka.
Kwa kundi hili sasa limebaki na Uganda, Algeria pamoja na Afrika Kusini.
Kwa safari. South Africa. Kwa kidogo majirani wapo. Kwa sio mbaya sana.
Jambo litakuwaje sasa hapa? Sikiliza vizuri. Baada ya matokeo haya sasa, alama 6, alama 5 kwa alama 5. Huyu Guinea amemaliza shughuli yake, amecheza michezo minne. Niger atamaliza mchezo wa mwisho pamoja na Uganda tayari ashacheza na Afrika Kusini, kwa Niger atamaliza na Algeria katika mchezo wa mwisho.
Okay.
Uganda anahitaji nini? Afrika Kusini anahitaji nini?
Haya.
Pointi ni 5-5 hapo kama ambavyo unaziona.
Kwa kazi wanayo.
Shughuli ni nzito kwelikweli.
Alama 5-5 kwa timu hizi Algeria pamoja na Afrika Kusini. Kumbuka mchezo wa Afrika Kusini pamoja na mchezo wa Algeria pamoja na Uganda, Algeria alichukua matokeo.
Kwa kidogo na kama naka
Kwa vyovyote vile itakavyokuwa, labda ametoka sare alafu wakawalinganisha na Uganda, watasema kwamba mlipokutana Uganda ulipotea.
Walipoteza au walishinda.
Kwa utatupisha. Kwa kidogo Mwanaafrika Mashariki mwenzetu kidogo kuna hatihati kidogo.
Kwa hiyo tunasema sasa kama ndo dua
Katika kundi hii, katika posti hii pia kuko na maoni tofauti tofauti. Kama kawaida huwa tunazama watu wamezungumza nini.
kwenye maoni. Sawa.
Sisi ndio mambo yetu hayo. Mbunge Samba anasema kwamba hawa jamaa wanacheza huko Zanzibar wana raha kweli, hawana mwenyeji Zanzibar. Okay, sawa.
Sawa.
Uganda yuko katika anahitaji maombi game ya mwisho.
Anahitaji maombi.
Haya, Guinea na Niger mpaka wakati mwingine, bye bye.
Asante kwa kushiriki.
Anasema kwamba hili ni group jingine la kifo.
Kenya. From Kenya, kutoka Kenya.
Maoni yake ukiachana na Kenya, anasema kundi lingine la kifo ni hilo. I'm Duz anasema kwamba twende Taifa Stars, let's go. Good luck anasema kwamba yeye ni good luck Beleda, mtoto wa mzee Mnyonge, wazee wa pamba na michini mingi shingoni, pande za Kome.
Wazee wa pamba.
Pamba na michini mingi kama hivi.
Yaani kama hivi. Sisi sio wazee wa pamba, afu sisi ngozi nyingi kwa sana.
Kama hivi.
Alafu na makamba kamba chini.
Kama ulivyoona hivi. Si unanielewa? Hapo kama alikuwepo huyu Good luck Beleda. Umetisha sana.
Tume blink blink leo.
Kipamba pamba kama hivi. Sawa, kama nawe ni mzee wa pamba basi fresh sana.
Sawa.
Anasema kwamba yanatokea Kome huko mti wa dhambi Buchosa Mwanza. Anasema kwanza kabisa anapenda kuwapongeza mwanamitindo wetu. Unajua tulimposti. Tulimposti bana, tuko naye.
Tumepost, kwa hiyo
Sasa ametoka wapi, itakuwaje na nini?
itakuwaje?
Kumbe yeye anamfahamu, ndio maana amesema yeye mzee wa pamba. Okay.
Okay, sawa.
Sawa, tushafahamu.
Tumegundua kodi.
Tumeshajua, tumefungua kodi. Anasema kwamba anampongeza mwanamitindo wetu na kusema kweli anafanya kazi vizuri.
Kwa hiyo kashajua yani.
Hakika Mungu azidi kumbariki na Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki sana Taifa Stars, Mungu ibariki viongozi wa Tanzania.
Sana. Haya. Kwa hiyo yeye kaamua kutufungulia kodi yetu wenyewe, katutorea siri.
Sawa, haina shida.
Basi sasa tunasema kwa
Yeye anamfahamu. Sasa sisi hatumfahamu vizuri.
baada ya kuona tu hii akajua huyu ni Makeke. Anyway, so kwa ambao pia umfahamu, baadaye tutakuja kujua zaidi.
Tukimleta hapa tutajua vizuri. David Maigi anasema kwamba mwaka huu timu imejitahidi, ila upande wa mashabiki tumefeli.
Wakenya wametuzidi mbali.
Kenya wametuzidi mbali sana. Ni maoni yake hayo.
Sawa, shukrani sana David.
Floyd Junior anasema kwamba leo ila kwa upande mwingine kocha awape wachezaji wengine nafasi ili tuone walichonacho, kwa kuwa tumeshafuzu, tuwapumzishe wachezaji wengine kwa ajili ya robo fainali, na anaomba tupangiwe majirani zetu Kenya. Anasema maana kamdomo kamekuwa kingi kwa mashemeji zetu, kamdomo.
Kwa hiyo nataka tukutane na ndugu zetu wa Kenya.
Kamdomo. Justin Kwaya anasema kwamba kutoka Kawaya Buchani Moshi, anaiombea Taifa Stars ushindi mkubwa, halafu Kenya wapate sare nafasi ya pili kwa maana kwenye kundi lao, ili tupambane na wadudu pamoja na jinsi itakuwa poa.
Sawa. Moshi.
Unawajua wadudu?
Wadudu ile sisi kiatu, hiki kiatu sisi cha wadudu.
So wadudu kila kinarudi ulikotoka.
Ni kile kiwa kikubwa sana tofauti. Kinarudi upotoka. Yaani kiatu unakwenda mbele unarudi nyuma ulipotoka. Yeah, sio mbaya sana.
Mirasati anasema kwamba leo ni alama 3 na kumaliza kundi kitanzania.
Kumaliza. Na sisi ndio tumevaa Kiafrika zaidi leo.
Yes. Kiafrika Afrika. Tunajua kabisa kwamba pamoja Afrika wakati umefika, ndio kauli mbiu ya CHAN, lakini pia ndo tunaenda nao pia katika michuano ile ya AFCON 2027.
Tupo leo. Na sisi ndio Afrika wenyewe hapa tupo leo.
Yes. Kulwa Senema anasema kwa majina anaitwa Kulwa, tumeshakutaja. Nasemaje? Taifa Stars ushindi ni lazima.
Ni lazima
Nasemaje? Azam TV kiwashe.
kiwashe. Kiwashe na Azam TV.
Yes.
Ushindi ni lazima.
Malise Mbinga anasema taifa kwanza, mambo mengine baadaye. Azam TV kiwashe.
Namna leo ni mwanzo wa kuwasha.
Namna hivyo hapo. Unajua jana kwa kuna uzinduzi wa Azam TV Max.
Ndio maana leo imekuwa kiwashe imekuwa hivyo.
Yes.
Kwa tuko vere.
Mambo tutakuja tuambie vizuri hapa siku zijazo, tutamleta hapa mtu wa Azam TV Max atubomolee mambo yalivyo, uondo ulivyo kule kwenye Azam TV Max, kwa nini udownload Azam TV Max mpya, kwa nini, kwani vitu vipya vilivyomo mule na vitu kama hivyo tutakuja kuvizungumza.
Tuko vere.
Mambo ya kiwasha ndio wenyewe hayo msimu huu wa mwaka 2025 26 ise utakuwa moto kweli kweli.
Yes.
Kila la heri Taifa Stars, Abukile Sambo akiandika hivyo. Idi Mwaipaja anasema kila la heri Taifa Stars, ushindi uwe Mnene.
Ushindi huo mnene.
Yes, na sisi tunasema ushindi huo hivyo mnene.
Na sisi tunasema ushindi ubaki hivyo hivyo kuwa mnene, na ndio muda pekee kwa Shabiki Sosho kuendelea kutumia maoni. Lakini pia jamani, leo dua ziwe nyingi sana. Yaani kwa imani yako yoyote leo tunahitaji sana ushindi. Sawa, tumefuzu kuingia robo finali, lakini bado dua yako wewe ndio itaipa timu afya njema, timu kucheza vizuri, na hasa pia ambao mnaomba kwamba wacheze watu wengine sawa, lakini tumwachie coach na benchi la ufundi, wao ndio wanaojua sana wachezaji kushinda sisi mashabiki Sosho. Pia usisahau kulipa kodi. Yaani usisahau kudai risiti yako kwenye kila bidhaa unayonunua, kwani Mamlaka ya Mapato Tanzania kuanzia chini hapo unavyoona mpaka juu, wao ndio ambao sisi wanatuweka hapa. Lakini pia tunakumbusha mashabiki Sosho wenzetu tulipe kodi, tukumbuke kudai risiti ili mwisho wa siku tujenge taifa moja lenye amani, furaha, burudani kama hivi tunaipata. Unajua kama uko udaiwi bwana unakuwa yaani kama una deni, unaweza ukalala.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA wanakuambia wanakuambia kabisa kwamba kodi kwa maendeleo ya taifa letu. Anakuambia kwamba unapotoa senti moja basi hilo ni jiwe la ujenzi wa maendeleo ya taifa letu.
La ujenzi wa taifa, maendeleo.
Ni maneno mazuri kabisa kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania ambayo inatupa nguvu ya sisi kusoma maoni yako hapa katika Shabiki Sosho.
Sawa.
Kosa kubwa kwa mechi zetu ni kupangwa saa 2 usiku, bado linaendelea. Na anasema anaikubali mechi za Taifa Stars kuchezwa usiku. Huyo ni sawa.
Ndio adui wa kwanza.
Hii unajua ni kwa nini tumeleta pia, kwa sababu ilitolewa ufafanuzi pia na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania.
Yes.
Juzi juzi tulikuwa naye pia hapa kwenye Shabiki Sosho na akasema kwamba hili jambo limezungumzwa mara kadhaa na wamelichukua kama funzo, pengine kwa AFCON 2027 tayari ratiba ishapangwa, pengine kuelekea AFCON wanaweza wakabadilisha ama wakaona namna ambavyo limeleta changamoto kwa mashabiki wa Tanzania.
Kwa michuano sababu ishapangwa ratiba. Liwe changamoto. Yes.
Burkina Faso leo wanashinda, ni maneno yake Samuel Paulo, sio ya kwangu.
Lakini pia kama kishinda pia asiposhinda, hayo maneno yake Shabiki Sosho Samuel.
Kumbuka Burkina Faso hana cha kupoteza katika michuano hii. Anacheza na Madagascar leo kule Zanzibar Amani, muda sawa sawa na hapa hapa saa 2 tutakapokuwa tunacheza sisi na Afrika ya Kati.
Kwa hiyo na yeye saa 2 kamili.
Sasa atamzuia Madagascar asiende huko anakokwenda au itakuwaje?
Ama atabaki yeye pale.
Hiyo saa sisi alituhusu.
Haya, tuendelee.
Saa Afrika ya Kati ambao ni wapinzani na watakuwa ni wenyeji wa mchezo, japokuwa sisi tuko nyumbani, ila wenyeji wa mchezo wenyewe ni Afrika ya Kati, ambapo jana walikuwa wanaendelea na mazoezi yao kujiandaa na mchezo wenyewe.
Wenzetu hao leo. Tuko nyumbani. Kwa jina tu.
Tutakuja tuone huko mbele kuna mambo mengi waliyazungumza pia kocha pamoja na nahodha wake baada ya kuwa na mfululizo wa matokeo mabaya katika michuano hii. Wanasema kwamba haya ndio yalikuwa maandalizi yao ya mwisho, akizungumza na kocha wao namna gani wafanye kabla hawajaaga ama hawajaondoka katika ardhi ya Tanzania.
Nini watufanye Tanzania?
Fuves mwenyewe
Kwa hiyo na wao tunasema dua pia, tuombee dua.
bana, tuombe dua.
Sisi Shabiki Sosho ni kila timu ni ya kwetu.
Tuombe dua, ila sisi ni Watanzania
Yaani ieleweke hivyo. Tuko hapa kwa sisi ni Watanzania kidamdame kindakindaki.
kabisa,
Na kombe Taifa Stars linabaki Tanzania, Benjamin kwa Mkapa.
ni ukweli kabisa,
Lakini nchi nyingine zote, timu nyingine zote tupo na nyie sambamba, tunaombea dua mfanye vizuri, ila ushindi unabaki wapi?
ndio hapa linabaki game yetu.
Tanzania. Tuendelee ndugu yangu.
Bila shaka ni wa Kenya. Kupitia ukurasa wao wa X wanasema kwamba kocha wa Afrika ya Kati pamoja na nahodha wake huyu ni Sebastian Gato pamoja na huyo ni kiungo Donald Gisset ambao jana wamefanya mkutano na wanahabari.
Donald Guess. Press.
Katika mkutano ule kwa upekee kocha Ngato akautumia kuwaomba msamaha wana Afrika ya Kati kwa mwendelezo na kuonyesha kiwango kibovu ama performance mbaya katika michuano ya CHAN ambayo inaendelea, na kiukweli hawakutarajia kwamba hiyo ndio ingekuwa mara yao ya kwanza, kwa sababu ni mara yao ya kwanza wanaanza katika michuano hii.
Okay. Kwenye mchuano. Wow.
Yaani hawakutarajia mara ya kwanza wanaanza basi waanze kwa ubovu huo.
Afrika.
Ndio maana wakasimama wakaomba msamaha kwa mashabiki wa Afrika ya Kati.
Wow. Yes, yani kama yani hiyo ni kama wamewaheshimisha mashabiki wote wa Afrika ya Kati na wote nchi nyingine mbalimbali.
Mashabiki social wa Afrika ya Kati. Kabisa.
Kwa hiyo na sisi tunaambia pole, haikuwa bahati, ni siku mbaya kazini, basi siku mbaya kwenye michuano hii, na since ni mara yao ya kwanza, basi wasife moyo. Ujue kuna ile ni ile ambayo umeanza na ambaye hajashiriki kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo sio mbaya sana, tutegemee michuano mingine ijayo.
Kuna mara ya pili, kuna mara ya tatu na vitu kama hivyo.
Sawa.
Kupitia ukurasa wa Sisimua 66 CHAN 2024 Tanzania wanahitaji kuandika historia yao wao wenyewe, sio maneno yao, basi ni maneno ya Aishi Salum Manula ambaye aliongozana na coach Hemed Suleiman Morocco jana katika mkutano ule wa wanahabari kuelekea mchezo wao wa leo.
Yes.
Ni maneno hayo kwamba Tanzania bwana, sisi tunataka historia yetu wenyewe tuiandike.
Historia iandikwe.
Ndio maneno yake hayo.
Haya.
Kupitia ukurasa wa New Times Tanzania, wanasema kwamba Tanzania yaomba tough mashabiki kwa Mkapa. Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ambao ndio vinara wa kundi B kwenye michuano ya CHAN 2024 imewaomba Watanzania wajitokeze kwa wingi leo Jumamosi Agosti 16, 2025 katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Kwa Mkapa. Ya inaomba tough.
Na sisi tunasema kwamba Shabiki Sosho, na sisi tunawapa tough Taifa Stars, tutakuwepo pale bila shaka.
Tunawapa tough na tunawakumbusha wote jamani. Wabutu, wewe mtu aanze kuongea moja baada ya moja. Unajua jamani, yani leo ni mchezo wa mwisho wa kundi tunacheza sawa.
Ndio
Tumeshafuzu Tanzania Taifa Stars sawa. Lakini narudia, iko siku patakuwa pana zawadi ya mashabiki kila nchi jamani. Zawadi zikaenda kwenye nchi nyingine. Kwa hiyo zawadi kila kitu kibaki kwetu Tanzania.
tukakosa,
Kwa hiyo mashabiki sosho wote jamani, tunawaomba leo tukaujaze Benjamini kwa Mkapa. Yaani ijae kuanzia mwanzo mwisho VIP kila sehemu. Ili mwisho wa siku hata kama kuna zawadi za mashabiki, of course zawadi zipo lakini zibaki Tanzania.
tubaki nazo. Na nikwambie tu wakati tunaendelea na michuano hii, kumbuka leo katika mchezo wa leo, huu ni mchezo wa pili kutoka mwisho ambao utachezwa Benjamin Mkapa. Hiyo ni habari mbaya kwa Shabiki Sosho ambaye mpaka sasa hujaenda taifa kwenda kushuhudia.
Mchezo wa pili kutoka mwisho. Kwa ni bora uende leo.
Bora uende leo. Yaani leo mchezo unaofuata ni wa robo fainali ambao na uhakika mashabiki sosho kama wote wanautaka ule mchezo. Sasa usipoenda leo,
Kwa hiyo huu wa pili kutoka mwisho.
ikatokea labda unasubiri robo fainali, mara papa tiketi zimeisha robo fainali, umepitwa.
Napo usiende maanake umepitwa. Aibu.
Sawa, lakini bila shaka hata akipitwa kae tu nyuma ya screen yake pale Azam Sports 1 HD ndio nyumba ya burudani.
Wasikivu lakini Azam akikosa TV kiwashe na Azam Max.
Sasa wakati mchezo huu tunatarajia huo wa mwisho wa kundi ndio utakuwa mchezo wa pili wa mwisho kwa Benjamin Mkapa kutumika. Kwa tarehe ni Ijumaa ijayo, Ijumaa ijayo kwenye robo finali Tanzania tuko uwanjani kwa mara ya mwisho tukitumia uwanja wetu wa yes.
Juma ijayo, yes. Kwa mara ya mwisho. Na ushindi baada ya kushinda kwa mara ya mwisho.
Tukitoka hapo sasa sisi tutaenda Kasarani, sisi tutaenda Mandela kule kwenye nusu finali, vyovyote itakavyokuwa.
Tutakwenda kwenye finali. Kwenye finali. Sisi tuko tayari kokote kambi.
Lakini mchezo wa huu na unaofuata basi tuonyeshe kwamba jamani, nyinyi mlikuwa mchelea mchelea tu, sisi ndio wenye shughuli yenyewe ya mpira.
Shughuli imekwisha hapo.
Sawa, yes.
Nasema usiku wa deni ya ukawii kukucha.
Au
Hatimaye siku imefika ambayo siku yenyewe ndio leo.
kawe kukucha.
Kwa hiyo mashabiki sote jamani, tuje wengi sana leo kwa Mkapa na dua ziwe nyingi sana. Unajua sisi tumependeza yani. Kwa tuona tumevaa ngozi, hatujui tumevaa ngozi za nini mpaka sasa, hatujajua bado, ila baadaye hii ni katani, sijui kamba, sijui yani hatujui tulichokivaa, ila tutakuja kukijua baadaye.
Au mambo tutakuja kufahamu. Mimi sijui huko. Nikishika hivi naona mbona kama sio kamba.
Wewe kama kama sahani,
Mbona kama ni si nywele za simba hizi.
Hapana.
Haya bana.
Sawa, tuendelee.
Anasema kwamba hawa ndio wachezaji watano, ni maoni yake. Hawa ndio wachezaji watano ambao mpaka sasa anaona kwamba kuna namna wana mchango. Unajua kwenye kundi la watu mnapokuwa wengi huwa kuna
Watangulizi.
wale yani ambao hata nyinyi kwenye kundi tu mnasema huyu na huyu, huyu na huyu.
Ah, bwana. Yaani ukiambiwa njooni wawili, fulani fulani, abu nenda like, sio mimi na fulani,
Fulani na fulani hawa hapa. Yes. Sasa kwenye kundi ndio inavyokuwa hivyo. Kwa hiyo maoni yake ndio anaona kwamba hivi vichwa hivi bwana vinaupiga mwingi kwenye CHAN 2024.
Haya, kwa hayo ni maoni yake, lakini pia tunayapokea na tunaendelea kuyasoma.
Yes. Yeah. The Star Kenya wanasema kwamba Tanzania, Uganda na Sudan mpaka sasa bado wanaongoza makundi yao katika michuano hii ya CHAN. Lakini kumbuka pia hata Kenya na wenyewe kule wanaongoza. Kenya nao wao wapo pia kwenye nafasi ya kuongoza kundi lao. Kwa Tanzania wakiwa na mabao matano, Uganda mabao matano, Sudan mabao matano, Burkina Faso mabao manne, Algeria mabao manne. Ndio timu ambazo zina magoli mengi mpaka sasa. Ukiachana na Kenya kuongoza, lakini pia kwa nchi kama Tanzania, Kenya na Uganda na Sudan za Afrika Mashariki zimekuwa na mabao mengi. Burkina Faso na mabao mengi japokuwa hawamo kwenye kile kinyang'anyiro ama kwenye zile harakati zetu za kuelekea robo finali.
Yes.
Algeria pia wana mabao mengi, mabao manne. Kwa hiyo hizi ni timu ambazo zinakutishia kwamba hawa jamaa ukiwachekea chekea hawa wanakufunga nyingi.
Kwamba hawa kidogo itakuwa nani? Sawa. Kwanza kabisa ujue tunasema kwamba Ni michuano ambayo imeongeza kipato cha kwa uchumi kwa wajasiriamali wadogo wadogo na wakubwa pia, fursa kwa wasanii mbalimbali pia.
Kabisa. Kabisa.
Kama sisi tumependeza, lakini pia pongezi pia kubwa sana, bado sitoacha kumsifia Fobi. Ile ngoma yake inaitwaje ile, tuimbe kwanza tucheze.
Oya oya.
Mimi nitaimba, wewe utaimba leo. Hapana, basi utacheza.
Hapana, sijui. Hapana.
Fobi anaimba, utacheza ndugu yangu. Mimi niimbe afu usicheze, utacheza.
Mimi miguu yangu yote ya kulia. Sasa tunacheza vipi?
Wewe tikisika hata mabega hivi. Wewe tikisika hata mabega hivi. Haya basi, hebu fanya basi hata hivi basi. Hivi. Hivi mabega hivi hivi. Let's celebrate. Let's enjoy the moment. Dan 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 dan. Chani chani chan. Oya oya oya. Chani chani chan. Let's celebrate. Let's enjoy the moment. Ndugu yangu, hata mabega hivi basi fanya hata hivi. Nikufundisha na kucheza jamani, kuimba pia nikuimbie, kucheza pia nikuchezee.
Kucheza bila mziki ni kipaji.
Sasa sinaimba hapa lakini nitakushtaki kwa mashabiki sosho.
Sawa, Taifa Stars wanaendelea kushine leo katika mchezo wao au wenyeji wa mashindano Tanzania watakuwa na wageni wao ambao ni wenyeji kwa leo katika mchezo wa leo Afrika ya Kati kukutana hapo Africa Identity, wakiandika hivyo katika ukurasa wao huo wa X.
Tuendelee. Okay.
Ni baadhi tu ya maoni ambayo tunaendelea kuyapata.
Haya.
Sasa nikwambie, kuna shabiki sosho namba 6 akanipenyezea ujumbe, anasema bana, nyinyi haya mavazi ya leo haya mmetisha sana.
Haujatuona jana.
Shabiki sosho namba 6, namba 5, nitaanza kumpa namba, niweza kumpokonya namba yake.
Hajatuona jana.
Namba 5 Zan Mohamed kutoka Kenya, Azam TV Kenya, anasema kwamba nyinyi bwana leo mmetisha sana.
Zan. Pole yako Zan. Pole sana ndugu yetu wa Kenya Zan. Ujumbe umekufikia. Tumependeza kweli lakini pole sana.
Zan alikuwepo hapa, afu imempita hii. Zan ungesubiri subiri kidogo leo ungevaa.
Pole imekupita, umewahi kuondoka ila ungebaki kidogo tu. Juu vile umewahi kuondoka, juu vile umekosa kupendeza kama sisi.
Sawa, shukrani sana Zani, shabiki sosho namba 5 kutoka Kenya, Azam TV, ambaye pia ametutumia ujumbe wake hapo kuhusiana na mavazi yetu leo, namna ambavyo tumependeza, namna ambavyo tumevaa na vitu kama hivyo.
Yes.
Soon ama muda mfupi tu ujao tutakuja kufahamu kuhusiana na nani katutupia majumba ili uweze kuona mpango mzima unavyokuwa. Sawa.
Haya, sasa tumeongea sana jamani, eh? Tumejisifia sana. Na pia na nyie mmetusifia sana leo na tunasema asante. Tumevaa ngozi OG, yani ngozi leo tumevaa juu mpaka chini, lakini sasa huyu ambaye ametupendezesha hivi leo tuko naye hapa. Kwa hiyo ataingia na yeye kutuambia kwanza maoni yake kuanzia kundi, mzunguko mpaka kufikia mchezo wa mwisho na Taifa Stars anaiona wapi. Kwa hiyo mabibi na mabwana, sema basi namleta kwenu Makeke International. Tada!
Internationale.
Huyu ndio ambaye ametupendezesha hapa leo hii.
Namna hiyo.
Mbona nasalimia hivi ndugu yangu.
Ehe, hivyo sawa, hapo sawa, ya.
Sawa. Hapo sawa baba. Sijaribu.
Sisi na
Enyewe hivyo.
Salama kabisa.
Wacha. Subiri kwa ndugu yangu basi hata kidogo na mimi. Hiyo hawashiki wanawake?
Hii wanawake huwa hawashiki, hawashiki wanawake.
Hiyo washika wana.
Haya.
Ya.
Kwa hiyo wanashika wanaume tu.
Hii ya kiume tu ya.
Sababu kushika wanaume kwanza tuanzie hapo ni nini mimi nisishike huyo fimbo?
Hii hapa tutakesha, muda utoshi kuzungumzia hapa.
Muda utoshi kuzungumzia maana hiyo fimbo. Sawa, Makeke karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Ya, asante sana.
Ila nasikia wivu kama vile yako wewe ndo nzuri sana kushinda hizi. Sijui naona tu wivu.
Kwa sababu ina rangi ya tofauti labda.
Yani mimi kama vile wewe umevaa nzuri kushinda sisi.
Rangi ya tofauti hivi. Hapana bwana.
Lakini mi design yangu ni tofauti kuliko nyinyi. Ya kwenu
Hapana.
Hiyo tofauti yaani zote ziko tofauti.
inafanana.
Hazifanani.
Hii haifanani na hii.
Yes. Ila kwa sababu nyinyi wote ni watangazaji wa kipindi kimoja, hiyo kala imeenda
Ila kweli haifanani.
Ndio kwa tumeenda.
poa sana. Na mimi naonekana ni mgeni kweli.
Sawa.
Yeah.
Haya, mgeni mwenyeji karibu.
Asante sana.
Na sitaki kuongea mengi sana. Kwanza kwa shabiki sosho, wapo ambao washatuma maoni kwamba tunaye mbunifu wetu tunamfahamu, hongera pia kwa kazi ambayo inajitangaza yenyewe, lakini tungependa kufahamu kifupi ama kwa uchache tu Makeke International ni nani? Na mpaka leo umefika kwa hatua hii mchuano hii ya CHAN kuja kutupendezesha hapa Shabiki Sosho. Karibu.
Makeke International ni mbunifu wa mavazi ya kitamaduni au ya kiasili kutoka Tanzania. Ya, mavazi mengi yanakuwa yana material nyingi ambazo nyingi ni za hapa hapa. Kwa mfano ukiona ikamba Hii ni kamba ya katani.
Mm.
No, ni kamba ya mnazi. Hii ni kamba ya mnazi.
Ya mnazi.
Hii ni kamba ya mnazi.
Aha. Zote hizi.
Kwa hiyo ni mnazi.
Sio ya katani, huo ni mnazi.
Ah.
Kasoro nazi ndo hatuna, ila huu ni mnazi.
Inakaa ni kama nywele ya simba hivi.
Okay.
Hizo ni kamba za mnazi.
Mnazi, ehe.
Yeah, ndio. Kwa hiyo kazi yangu kubwa mimi ni kudili haswa na vijana ambao ndio taifa la kesho. Unajua wengi tunajua, okay, hatujui tulikotoka na tuko mbali na utamaduni wetu wa Kitanzania. Na ukiangalia maendeleo sasa teknolojia yamekuwa mengi na yamekuwa yakienda kwa kasi sana.
Sahihi.
Kwa hiyo kazi ni kuwavuta vijana, tufundishane jamani, sisi ni wakina nani, utamaduni wetu ni upi, tumetoka wapi, tunaenda wapi. Kwa hiyo tuulinde, tuupiganie na tujivunie utamaduni wetu kama Watanzania.
Okay. Asante.
Yeah, sure.
Sahihi kabisa.
Hongera sana kwa hilo.
Asante sana.
Haya, sisi tumevaa vitu gani mbali na mnazi?
Yeah.
Hii ngozi, vitu gani tumevaa?
Hiyo ni ngozi ya ng'ombe, lakini ni ngozi ambayo imepita kwenye kiwanda, imelainishwa.
Okay. Okay.
Yes, imekuwa laini.
Mm.
Come on, nimevaa ng'ombe.
Lakini hii ya juu hii unaiona mlovaa, hizi za juu hizo ni ngozi kabisa, hazijapita kwenye kiwanda hizo.
Wewe na huyu naye kavaa nini?
Hizo ni
Hizi.
Hii naisikia.
real kabisa.
Hii ngozi yenyewe.
Hiyo ya ndio
Hii juu ni ngozi yenyewe.
Yeah.
ngozi kabisa hiyo.
Hii yenyewe.
Okay, ila hii imepita kwenye kwa nimevaa ng'ombe.
Yeah, imepita kwenye kiwanda.
Ma.
Alafu na mnazi, na mnazi.
Na mnazi.
Na mnazi.
Kasoro nazi ndo sina kutafuna.
Aha.
Yeah.
Okay, naona na kuna urembo huu pia.
Urembo urembo wa hivyo vitu
Sawa.
Vitu vya
Haya.
vyeusi, mawe mawe.
asili.
Tuna mawe mengi sana Tanzania.
Makeke.
Ah, yani mawe yale mawe ya asili yale.
Madini rangi rangi.
Haya.
Sawa sawa.
Yeah, ndio.
Karibu sana.
Asante sana.
Na tungependa kabla ya kuendelea mbele tufahamu kwanza michuano ya CHAN imefanyikia nchini kwetu Tanzania, ufunguzi umefanyikia kwetu.
Yeah. Yeah. Ndio. Yeah.
Kwako wewe, kwa kazi hiyo ambayo unaifanya imeleta ama yani imebadilisha nini kwenye taasisi yako wewe kama unafanya kwenye ubunifu wako wa mavazi?
Mimi nafikiri iko wazi kwa sababu sijui, kwa sababu wageni wengi wanapendaga utamaduni, wanapenda nchi zingine sijui, lakini imekuwa ni vema sana kwa sababu kuna wakati walifika baadhi ya watu ambao pia wamekuja na ugeni huu wa CHAN wakaletwa, nafikiri walikuwa wanapitishwa maeneo maeneo yale ya kuhusiana na mambo ya utamaduni, wakapita sio kwenye kijiji cha utamaduni pale kijiji chetu kile makumbusho, wakapita wapi, lakini pia una mtu akaambia hapana, tupite na kwa Makeke pia.
Okay.
Kwa hiyo walipita kwa Makeke pia wakaona utamaduni, nikawaelezea vazi mpaka vazi, collection mpaka collection, ikawa wamevutika sana.
Wow, hongera. Kwa hiyo pia imekuja pia na manufaa kwako wewe pia.
Yaani kabisa, sio kidogo, sio kidogo.
Sawa. Sofa sasa sawa, hiyo tunalifahamu.
Na kama unavyojua Makeke ni international. Yani.
Kwenye mchuano hii sasa ya CHAN kwa kundi letu leo ilikuwa ni mchezo wa mwisho wa kumaliza kundi.
Yeah. Ndio.
So far Taifa Stars unaiona wapi baada ya mchezo huu wa leo?
Yeah. Kiukweli kwanza mpaka sasa tumefuzu. Niwape hongera sana Taifa Stars.
Kabisa.
Tulitegemea wachache sana ambao walikuwa maybe hawakutegemea, lakini wengi wao tulitegemea kwamba tutafika sehemu, na Taifa Stars imejitahidi, na kiukweli kwa hatua tuliofikia, sasa mechi ya leo tunashinda.
Na hiyo hakika.
Leo tunashinda. Sawa. Na baada ya hapa tutafika. Mimi nafikiri ile kombe linaweza likabaki hapa hapa.
Itabaki.
Litabaki hapa hapa kwetu.
Itabaki.
Hapo kwenye kufikiri tutoe, sema
Litabaki hapa hapa kwetu.
Yeah, itabaki.
itabaki.
Litabaki hapa hapa kwetu kwa sababu uwezo umeonekana. Yes, timu tuna, yani mwaka huu au msimu huu timu tunayo.
Msimu huu. Okay.
Yeah, timu tunayo sana. Ndio.
Sasa kwa mfano Makeke, ikitokea sasa, sababu tunajua fainali iko Kasarani pale.
Yeah.
Na unajua timu zinapokuwa zinasafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine huwa kuna mbwembwe za mavazi na wametokaje, wameendaje na vitu kama hivyo.
Ndio. Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, yeah.
Ushafikiria kwamba sasa hem tugonge hodi hapa TFF kwa sababu wao ndo waratibu wa timu yetu ya taifa ya Tanzania. Kwamba jamani, mimi na mzigo huu hapa, kama wachezaji wote 20 hawa naweza nikawavisha huu mzigo, alafu tukishuka pale Kenya tunashuka kwa mtindo maalum yani wa Kitanzania Tanzania, sio unanielewa?
Yes, Jomo Kenyatta. Wa Afrika kino
Hili jambo
Kweli kabisa.
Tanzania.
umeshalifikiria?
Ile jambo nimelifikiria, lakini lilikuwa tu liko kwenye kufanyiwa kazi, lakini haijakamilika.
Okay.
Lakini ilikuwa ni vema sana timu nzima inafika pale ikiwa kwenye mavazi ya kitamaduni.
Sawa sawa.
Yaani ni kitu ambacho yani kwanza okay, naweza nikasema mnaanza kushinda mkiwa nje ya uwanja kabla hata mjacheza mchezo wenyewe. Kwa hiyo mimi nafikiri kuna wadau wanafuatilia sasa hivi kwenye kipindi, TFF wanaona na wadau wengine wote wanaona.
Kama mchezo hujaanza. Mm.
Yes.
Okay, so nafikiri tulisukume hili jambo lifike sehemu ili tuweze kutimiza lengo la kutangaza utamaduni wetu.
Yeah. Nafikiri hata kama sio kwa michuano hii, labda tutakuwa tumechelewa, hata hapo kwa baadaye, na imani TFF hivi muda huu wanatutazama.
Yeah. Nafikiri hatujachelewa kwa sababu hizi kosi zipo nyingi tu.
Aha.
Ukiniuliza mimi sasa hizi na pesa zaidi ya 400 ninazo ndani. Sasa
Ah, basi limeisha.
Basi kumbe tumemaliza shughuli.
Hilo limeisha.
zipo.
Hilo limeisha.
Yaani za kutosha. Watavaa mpaka yani mpaka dereva anaweza akavaa.
Hapo basi, hapo tumemaliza.
Atakuwa sijui rubani, sijui dereva basi, yani mpaka marubani watavaa.
Bila shaka yeah. Bila shaka
Sasa pisi
Wala hakuna shida.
wadau wanatusikiliza
400.
Na baadhi ya mashabiki pia.
hivi sasa.
Pia unaweza kuwavalisha.
Na mashabiki pia wengine.
Unawavisha kabisa. Siku ile timu ya hamasa ya Taifa Stars ile inaenda kila sehemu ile.
Ndio kabisa. Yeah.
Kwa bila shaka wadau wanatusikiliza hivi sasa, mnaweza
Kipiga pale Makeke.
Kweli.
mkafanya jambo hapa kuhakikisha kwamba timu yetu ya Tanzania basi inaweza ikawa kwenye vazi fulani hivi, yani vazi fulani hivi la kitamaduni kuhakikisha kwamba mambo ama mpango wote unapokuwa hivyo.
Yeah. Yeah. Ndio.
Huu utaratibu sio tu kwamba unatufanya sisi wa Tanzania basi kujiona kwamba tuko kwenye utamaduni wetu ama tupo
Ndio, ndio.
Utamaduni wetu.
kwenye
Yaani utamaduni kidogo tunaenzi kwamba
zile enzi zetu ambazo tunapaswa kuwa nazo, lakini pia inaturejeshea ile asili yetu. Sasa unajua mi leo hapa, yes,
Lakini pia kuna ile ya kujisikia, yani ukivaa hivi, yani
yani
yani kuna namna
unajiona yani ni mtu umekamilika vizuri sana.
kama mimi ninavyojisikia, siwezi kuwaelezea ninachojisikia, lakini kuna kitu najisikia.
mimi najisikia tofauti ujue hapo. Yaani najisikia tofauti kushinda siku zote.
Okay.
Yaani najisikia si mwepesi. Yaani sasa hii subiri kwanza. Yaani unavyosema unavyojisikia huwezi kutuelezea.
Yaani siwezi kuelezea ninachojisikia.
Na wewe pia huwezi kutuelezea. Wasanii si sanaa sisi jamani.
Yeah.
Subirieni. Muda sio mrefu atafanya yake Masudi yenye. Tutajua kwamba kweli hatuwezi tujielezee kwa vitendo ama tunaweza kujielezea tujielezee kama kibugubugu.
Au
Kwa sasa akifanya yake Masudi yenye ndio tutajua sasa tunajielezeaje kwamba leo tumependeza.
Sure, kweli.
Ehe. Shabiki Sosho. Hey! Shabiki Sosho. Basi hata hey!
Hey!
Shabiki Sosho.
Yo!
Shabiki Sosho.
Hey!
Hey, Shabiki Sosho.
Yo!
Taifa Stars.
Yeah!
We, Taifa Stars. Kombe linabaki kwetu.
Owa! Linabaki.
We, linabaki.
Linabaki.
We, namna hiyo sio sema hamwezi kuelezea mnavyojisikia. Ten, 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 ten. Shabiki. Ten, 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 ten.
Hiyo nimependa.
Ten, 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 ten. Au ila hivi ya Kiafrika. Kwa niaba ya Abu namwakilisha jamani, sijali. Kindakindaki Shabiki Sosho namba 1 niko hapa. Tunakwenda eneo ni burudani mwanzo mwisho leo. Mwisho wa siku kombe linabaki wapi? Benjamin kwa Mkapa.
Yes, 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 ni hapo.
Haijaisha mpaka iishe. Tumerudi tena. Leo ni burudani mwanzo mwisho. Ili mwisho wa siku saa 2 kamili tunamaliza mchezo wetu kwa amani kabisa. Na ikumbukwe jana nilisema nimeota Central Africa tumemfunga hizi mbili. Kwa hiyo jamani, taratibu. Ndoto ya kwangu sije mkaigombania sasa hivi. Hiyo ni yangu mimi. Tusubirieni itokee na kesho tukuje tena hapa muda kama Mungu akijalia uzima. Tutakuja kuongea zile 2-0. Na lakini pia usikumbuke kulipa kodi kwa hiari yako na dai receipt. Yaani receipt lazima udai, na kodi ukilipa unakuwa shabiki sosho ambaye umekidhi vile sifa zote za kuwa shabiki sosho. Jamani, leo tumependeza. Ila maproducer wetu huko leo hii kombinenga maproducer.
Mimi sitaki kuzungumza chochote. Sawa. Umegusia kuhusiana na swala zima la zile sifa zile za sifa kamili za Shabiki Sosho. Tunazijua za kawaida zile za siku zote ambazo huwa tunakutana hapa kabla ya michezo ile mikubwa, michezo ile inahusisha timu zetu kubwa hasa zinaposhiriki kimataifa.
Yes.
Huwa tuna sifa zetu tunazitaja kila wakati. Sasa hizo sifa tumezigeuza kidogo.
Za kuwa mzalendo kidogo.
Sasa kwa kuwa tunapewa nguvu na Mamlaka ya Mapato TRA, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, kwa sasa sifa zetu zile zinakuwa huyu sifa ya kwanza sasa Shabiki Sosho ni lazima alipe kodi kwa hiari.
Zimekuwa na nguvu. Yes.
Yaani hamna mtu anayekulazimisha kulipa kodi.
Lakini lazima ulipe kodi.
Lazima ulipe kodi.
Mtego.
Alafu sifa ya pili Ni yule ambaye akilipa anadai risiti na akilipwa anatoa risiti.
Receipt. Toa receipt.
Alafu sifa tatu ile hatujaitoa iko vile vile, uzalendo, kwa sababu hayo yote yanazaliwa na uzalendo.
Uzalendo. Weni Tanzania, Kenya, Tanzania, Uganda. Kwa uzalendo kwanza, pamoja Afrika, wakati wenyewe ndio huu kombe ndio linabaki Benjamin kwa Mkapa, wataki ama wasitaki.
Wakati umefika. Yes.
Lakini dua ni kwa timu zote, makundi yote, ila kundi pekee la baki kwenye moyo wako ni kundi B.
B.
Twende kazi.
Sawa, tusalie pale pale kwanza. Wakati tulikuwa tunataja yale ambayo yapo katika mitandao mbalimbali ya kijamii na Rora Media wanasema kwamba leo pale Benjamin Mkapa patawaka moto kiukweli. Mchezo wa leo usiku ambapo una kila namna ukiwa unamaanisha una kila maana tofauti kwa timu zote mbili, kwa maana ya Tanzania pia lakini Afrika ya Kati. Tanzania anataka kumaliza akiwa na alama zake zote.
Mapema, hataki dosari.
Grupu amelimaliza vizuri, ana alama nyingi za kutosha na mabao ya kutosha, lakini pia Afrika ya Kati wamesema kwamba watatumia mchezo huo pia kuhakikisha kwamba wanaondoka vizuri katika ardhi ya Tanzania. Sasa wanaondokaje vizuri?
Tutajua baadaye.
Mimi na wewe hatufahamu, tutasubiri baadaye. Yes, yao ni kwa maneno ya Rora Media.
Sasa bwana hapa naona kuna shabiki social anasema, anaitwa Emmanuel Paroko, anasema mmependeza kama Wahaya.
We, usiniambie.
Wahaya kwanza unawajua wewe? Wahaya unawajua? Wanavyochambua kama karanga, yani hivi hivi hivi. Hawa ndo Wahaya ndugu yangu. Kila kabila lipo. Hawa ndo
Mimi namjua bilionea Chiaya.
chia mama mawigi, lakini yani kwa leo tunapokea jamani sifa zote.
Mama wigi bilionea Chiaya.
Tumependeza kama Wahaya, kama Wachaga, kama Wanyakyusa.
Yes.
Jamani, huu ndo Uafrika wetu eh.
Yes.
Huu ndo Uafrika wetu. Kwa tupo Kiafrika zaidi.
Na kikubwa pia tumependeza Kiafrika zaidi, kwa sababu unaweza ukasema sasa hii imetoka na asili gani?
Tupe somo asili ya Kiafrika.
Hii asili yake ni Afrika. Wala eti hii ni kamba ya mnazi.
Na hiyo kamba ni ya mnazi.
Usione hivyo ukasema labda simba simba. Hii ni kamba ya mnazi, lakini pia hii ni ngozi ya ng'ombe ambaye afu ile ngozi ikapitishwa kiwandani kidogo ilainike ili mimi niweze kuivaa.
Hiyo kamba ya mnazi ikapita kiwandani. Kwa sasa unajifanya naye umekuwa Makeke set.
Si wewe tulia. Alafu hapa tuna mawe mawe. Haya mawe mawe unayoona ni mawe asili hayo. Haya mawe asili ambayo huwa tunajua yanapatikana wapi? Baharini, maeneo kama hayo ndio unapata mawe mawe kama haya, lakini pia na nakshi nakshi nyingine ambazo Makeke ameziweka hapa.
Na huko kichwani
Ni ngozi asili kabisa, na yani unakisikiliza hapa ni ngumu, yani hii ngozi hii yenyewe, hii yenyewe.
sili. Yaani sasa ngozi hii hapo. Hii ngozi. Sawa Makeke, tuendelee basi.
Yes.
Umetisha kidogo, somo naona limekuingia. Kwa kwenye hilo, kwenye hapo Masudi hana shida na wewe.
Niko vizuri. Niko vizuri.
Yaani kwenye kushika tu details.
Kule kwingine aniache.
Ila kwenye huku huku huku.
Sawa. Aniache. Aniache. Sasa hiki ndicho ambacho kinakufanya wewe uwepo hapa hivi sasa. Tukizungumzia mechi za leo Burkina Faso saa 2 kamili usiku pale Amani Stadium ama katika dimba la Amani Zanzibar, watakuwa dhidi ya Madagascar, na mchezo wenyewe utautazama kupitia Azam Sports 4 HD.
Stadium, yes.
Tangu tumeanza safari ni Azam Sports 1 HD, lakini kwa leo kwa mara ya kwanza, kwa sababu mechi za kumaliza kundi na ili kundi B, basi Azam Sports 4 HD ndio itakuwa nyumbani kwa Burkina Faso na Madagascar.
Yes, lakini leo
Lakini wakati huo huo Afrika ya Kati wakiwa nyumbani saa 2 usiku dhidi ya Tanzania, Benjamin Mkapa, Jumamosi ya tarehe 16. Kesho, kwa nini uwepo kesho hapa?
Ambao ni leo.
Kwa nini kesho uwepo Shabiki Sosho?
Kesho Jumapili shughuli
Saa 9 alasiri, kwa Shabiki Sosho itakuwepo saa 6:30.
6:30 fulani hivi.
Mchana ule saa 6:30 itakuwa Shabiki Sosho hapo. Zambia dhidi ya Kenya saa 9 alasiri, uwanja ni Kasarani.
Okay.
Alafu DR Congo ama DRC dhidi ya Morocco saa 9 alasiri Nyayo, wanakutana pale kama kawaida.
Kwa kesho ni pale pale Kenya. Nyayo Stadium Kasarani na muda ni mmoja.
Mechi ya Nyayo, mechi ya Nyayo itakuwa Azam Sports 4 HD. Mwambie mwenzio, mbona sioni mechi nyingine, wanaonyesha wapi?
Sports 4.
Azam Sports 4 HD saa 9 alasiri. Bwana, hizi ni fainali zote hizi. Zambia hana cha kupoteza, lakini anasema kwamba hataki kuondoka kinyonge.
Nataka kuondoka kinyonge. Yaani anataka kuondoka kidogo na yeye waseme kwamba aliondoka lakini kwa uzuri.
Aliondoka lakini yes, sio kinyonge.
Sio kwa kinyonge sana. Sio kivile.
Kumbuka mabingwa wa zamani wa michuano hii ya CHAN. Jumatatu tutakuwepo hapa mida hii ya saa 11.
Saa 11.
Afrika Kusini dhidi ya Uganda, Mandela.
Stadium.
Yes. Alafu Nyayo itakuwepo Algeria dhidi ya Niger.
Saa 2 usiku.
Alafu ngoma itapigwa, itaonyeshwa Azam Sports 4 HD.
Jumanne.
Kwa hiyo tutakuwa viwanja viwili.
Yes. Wewe utakuwa wapi sasa hapo?
Simenielewa.
Wewe utakuwa wapi?
Mimi hapa mechi ambayo itanivutia zaidi.
Mimi nitakuwa Nyayo.
Mimi mechi ndio itanivutia zaidi.
Sawa, mimi nitakuwa Nyayo Stade.
Ndugu zetu Uganda wanahitaji ushindi wa aina yoyote.
Kashinde nao.
Ili washinde.
Sawa.
Alafu Jumanne mimi nitakuwa
Mimi nitakuwa kwa Mkapa Jumanne.
Amani. Mimi Jumanne niko Amani.
Sehemu ambapo panakuwa hamna pressure yoyote, yani hamna cha kupoteza, hamna nini.
Amani Senegal ama Senegal watakuwa na Sudan. Amani. Bwana, bonge moja la game hii, sio la kukosa.
Sawa.
Hata Nigeria na Congo, Nigeria wana cha kupoteza lakini Congo anacho cha kupoteza.
Uzuri ujue bwana, uzuri msimu huu kila game ni ya moto. Yaani hamna kundi jepesi, hamna kundi rahisi sana, na kila mchezo msimu huu kwenye hii hatua ya makundi una umuhimu na una msisimko wake kwa watazamaji na mashabiki sosho wote.
Kila game ni ya moto. Yes, uliwaambia kwamba jamani mambo ya vikosi na nini haya tumwachie kocha. Kocha ndo anajua, benchi la ufundi ndo anajua.
Tumachia benchi la ufundi. Kocha anaweza.
Yasin, tunaheshimu maoni yako. Umesema kwamba leo tukicheze kikosi B.
Alafu sisi neno B sio hatuna.
Jamani sisi tunataka ushindi leo.
Lakini sisi B si ile B hatuna sisi.
Hatuna kikosi B kwanza.
Sisi tuna kikosi Taifa Stars.
Tuna hao wote ni Taifa Stars. Yes, hao ni stars wetu, ni nyota wetu wa taifa hao. Brighton anasema kwamba anasema okay, bila shaka atakuwa amesha nani, ameshapata huduma.
Litakuwa. Kashapata huduma, sawa.
Alan Stop anasema litakufa jitu. Haya. Hapo Zambia hawezi kuwa mchekea kwa kila mtu.
Jitokea la kujichotea.
Ehe, yani mtu tu akija anajichotea tu alama anaondoka.
Haiwezi kuwa rahisi hivyo.
Atawaonyesha Kenya jinsi game inavyochoma. Kenya unajua kuna ile kampeni ya usichome game. Sasa huyo
Usichome game.
anasema eti atawaonyesha Zambia, watawaonyesha Kenya namna ambavyo game inachoma.
Wanapochoma game. Ujue raha ya mashabiki sosho ni wafuatiliaji.
Ila mashabiki social ni wachokozi sana. Wana uchokozi mwingi.
Kwa hiyo mnaambiwa msichome game.
Bado
Na wewe unasema wakachome game. Jamani, sio vizuri.
wakachome game. Mimi sijapenda.
Mimi nimependa kiasi. Si ushabiki?
Mimi sijapenda. Sawa, ni mashabiki hao Mfoi Junior akiandika hivyo katika ukurasa wetu wa Azam Sports 4, Azam Sports, Azam TV Sports.
Yes.
Zamani unajua ukurasa wetu ulikuwa unafahamika Azam Sports 2. Sasa hii ikae inataka kunileta kule nyuma kule, tushatoka kule.
TZ. Uzuri kwamba ulikuwa uko mule mule, ulikuwa hujatoka sana nje ya mstari.
Ulimi na hii Azam Sports 4 pia nimeitaja sana ndio maana.
Leo umetaja sana. Haya, tunaendelea kwenye upande gani tena?
Sasa hapa tuangalie kile ambacho tumeandaliwa pia na mwenzetu Idris
Sawa. Kwa hiyo twende sasa moja kwa moja kwenda kujiunga sana wenzetu mashabiki sosho wengine wa mtaani wana kipi cha kuongelea juu ya mchezo wetu wa leo saa 2 kamili Benjamini kwa Mkapa.
ambaye alikuwepo kwa mashabiki social kule.
Karibuni sana mashabiki sosho.
Sasa hivi kitu ambacho tunakiona viwanja vyetu hapa Dar es Salaam kwa mfano, wapenzi hawajafikia kile kiwango kinachostahili kujaza uwanja wetu wa Mkapa Lupaso. Naona mapengo mengi makubwa kabisa. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kwa mfano ukiangalia mechi za ligi, Simba, Yanga, Azam, viwanja vinajaa kabisa kabisa, hakuna hata pa kukanyaga, hakuna pa kutema mate. Lakini timu ya taifa mapengo, uwanja unakuwa wazi kabisa. Maana yake ni kwamba sisi hatujajua maana ya Tanzania. Tanzania lazima tujue kwamba bila Tanzania hakuna Azam, hakuna Yanga, hakuna Simba. Bila Tanzania wote sisi mwavuli wetu mkubwa ni Tanzania. Hii jezi bwana imeandikwa CHAN Tanzania tuungane. Hii jezi ni ya mwaka jana kwenye zile jezi za timu ya taifa, lakini ni pamoja na wenzangu leo naona hawajavaa, lakini hawa wote wimbo wao wote hawa unaowaona ni Tanzania kwanza, timu yangu baadaye.
Na asilimia nyingi ya kwamba tunaweza kushinda. Kama ni makadirio katika 100% tunaweza tukajipata, hata tukijipa 60% na maana tushachukua upande wa pili wa wenzetu. Kwa hiyo ni imani ambayo tuna uwezo wa kuwafunga wale. Ila kwa imani yangu nyingine ambayo ninayosema, kwa sababu tunapokwenda kucheza mpira wale nao wanataka ushindi, tusijiweke kujiaminisha sana, lakini kwa asilimia nyingi kama sisi ni wapenzi na wadau wa mpira, na imani kwamba tunaweza kushinda mechi bila matatizo yote. Kwa mimi bwana, kwenye uchaguzi wa karata naweza kuchagua kusema hata bora ije Kenya. Kwa mimi lakini ije Kenya. Sababu ninazoangalia mfano kama wa Morocco, wale wenzetu Waarabu wako juu kidogo kimpira kuliko sisi.
Sasa hata kama timu itaanza unaiona dhaifu, lakini kila inavyokwenda wanaolala wanakuwa wanaendelea kujichaji, ni kama kitu kinajiboost. Sasa kama tutakutana na Morocco, naona mechi itakuwa ngumu kidogo. Ila sisi kwa sababu na sisi na Kenya tunakuwa tunalingana katika masuala ya mpira, sasa inakuwa kama tutapokutana nao inakuwa inasaidia kidogo kwa mimi kiimani kuliko wale Waarabu, kwa sababu tutapokuja kukutana nao wale wana jinsi ya kujibadilisha kutegemea na mpira wao ulivyokuwa juu.
Tuwasifie timu yetu ya Tanzania, wachezaji wamejitoa, kocha, wasaidizi wake, benchi la ufundi lote kwa ujumla wamekuwa ni wahamasishaji wazuri uwanjani pindi timu inapocheza, timu inafanya vizuri, wachezaji wanataka kuionyesha Afrika kwamba Tanzania tunavyopangwa kuwa tuko juu katika mpira wa Afrika kiklabu na kimataifa. Sasa hivi tunadhihirisha kabisa ni nini na kwa sababu gani tunapanda. Ukiona viwango vya wachezaji wetu mmoja mmoja wamekuwa ni tishio, na nadhani tunaweza tukapata masoko makubwa ya wachezaji wetu kutokana na kiwango walichoonyesha. Kikubwa aje Morocco au Kongo. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu sisi na Kenya ni majirani, tuko kwenye East African Community na ni waandaaji. Tunataka tukutane fainali ili tuionyeshe Afrika tumefanya makubwa East Africa, tumeandaa na mmoja amechukua. Yaani kinachotakiwa sisi tukutane fainali na Kenya au Uganda, kwa sababu sisi ndio waandaaji na ni East African Community, ili tuweze kuithibitishia Afrika mpira wa East Africa umekuwa, inatakiwa tukutane fainali na kombe libaki East Africa.
Kwenye kundi letu tumeongoza michezo yote, kwa maana kwamba tumeshinda michezo yote, lakini hii haitufanyi mchezo wa leo kuuachia. Nafikiri kwa sababu tumeshinda game zote, hata hii ya leo tunapaswa kushinda ili tumalize tukiwa namba moja kwenye kundi, lakini hatujapoteza game yoyote katika game hizo zote ambazo tumezicheza. Huo ndo mtazamo wangu. Kwa hiyo nategemea ushindi tena leo ili tufunike kabisa historia ya ushindi.
Kuongea kusema kweli, nilikuja mimi niangalie tu mnaendeleaje, kwa sababu mimi ni mshabiki kweli kweli wa nyinyi na kazi nzuri mnaifanya. Yote nilikuwa nataka kusema nilishayasema katika maongezi sehemu mbili tatu, tushaongea Karatu, tukaongea uwanjani mara kadhaa, mambo ambayo tulikubaliana na yafanyia kazi na hakuna chochote ambacho nilikisema kimegeuka. Kwa hiyo endeleeni kufanya kazi yenu na mimi nitaendelea kufanya ya kwangu, au sio? Lakini we are very proud of you. Mmefanya vizuri, mmefanya wote ambao Mheshimiwa Rais Daktari Samia ametupa nafasi ya kusimamia masuala ya michezo, tuingie kwenye historia kwamba haya yanatokea tukiwa kwenye hizi nafasi. Isingewezekana isipokuwa kwa kazi kubwa mnayoifanya. Hebu tumalize hii ya kesho with the bang, kwamba tumalize tukiwa na points zote 12, tumeshinda game zote 4 na tusije tukahamishwa kituo wakati.
Sasa shukrani sana kwa mashabiki sosho wote ambao wametoa maoni yao juu ya mchezo huu wa leo, na kikubwa kusema kwamba ni mchezo ambao tunahitaji alama tushinde vile vile ili tushinde na kuli tuongeze kwa nguvu nyingi sana. Lakini pia shukrani kwa naibu waziri wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Hamis Mwinjuma, zamani mwana FA. Kwa tumesikia naye ujumbe kwamba ametuma ujumbe kwamba tuendelee kufanya vizuri, yani serikali ipo nyuma ya Taifa Stars, au sio ndugu yangu? Kwa hiyo mambo mazuri ya mbele yanakuwa mazuri zaidi ya hapa.
Nimependa huo ujumbe, yes. Ujumbe wake kwamba jamani, nyinyi fanyeni kazi yenu na sisi tutafanya kazi yetu.
Wanafanya kazi yao. Sasa fanyeni kama nyie, sisi fanye kama sisi.
Na sisi tufanye kama sisi. Yeah.
Ndugu yangu umependeza.
Kabisa. Mimi natamani ili jamaa aniachie.
Tukutane kesho. Shukrani sana kwa Sosho, tukutane kesho, lakini leo tunasema tumependeza sana kama unavyotuona. Yani nasema nisivue hii nguo niende nayo mpaka Benjamin kwa Mkapa kama unavyoniona. Lakini shukrani sana kwa Makeke International na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, na kwako wewe shabiki Sosho kindakindaki jamani.
Bwana, mpaka kesho tena tukutane hapa Shabiki Sosho.
Michuano hii ya CHAN inakujia kwa hisani ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. TRA, pamoja tunajenga taifa letu.